Ndio tunawaambia hata wale mnasikia wa matusi, sisi tumewaambia hatutashindana na nyinyi mambo ya matusi, hatutawakubalia kubagua Wakenya na kuwatenganisha kwa misingi ya ukabila, chuki na ubaguzi wa hisia zozote. Sisi tunataka tuwaunganishe Wakenya. Uwe uko hapa Baringo upate stima kama Mkenya aliye Kiambu. Ukiwa hapa Baringo upate maji kama Mkenya aliye Kisumu. Ukiwa hapa Baringo mtoto apate elimu bora kama mtoto aliye Nairobi. Tuendelee tusiendelee? Sisi tunaambia ni tuta iko na agenda, tuta iko na mpango wa kazi, tuta iko na maendeleo, na ni tuta pia iko na kiongozi anayejulikana na ako na track record ya kazi ya maendeleo. William Ruto ako naye ama hana? Si Kindiki ako na track record yake? Ukiwaangalia wale tunashindana nao, Kalonzo Musyoka alikuwa vice president one term. Kweli si kweli? Yule mwingine Mkabila alikuwa deputy president quarter term. Si munamuona? Si alifanya sijui mwaka moja na nusu? Si hiyo ni quarter term? Huyo ni mtu ya quarter term. Ukiangalia yule mwingine Matiang'i hapo alikuwa waziri one term. Yule mwingine anaitwa Eunice Wamalwa alikuwa waziri one term. Kweli si kweli? Haya, angalia hii team. Huyu Kamket ni mtu ya one term. Ati huyu ni nini? Huyu ni long term. Huyu Kamket ni long term. Hata si two term, hata si three term, long term. Haya. Mimi ukiniangalia niko term ya tatu naenda four term. Kithure Kindiki ukimwangalia alikuwa senator wa term mbili. Si huyo ni mtu ya two term? Sasa ni naibu wa rais safari ya kwanza. Mkimwangalia ni mtu ya nini? Profesa Kindiki ni mtu ya nini? Ni mtu ya two term. William Ruto alikuwa naibu wa rais two term, si ndio? Alikuwa mbunge three term. Kweli si kweli? William Ruto hajawahi shindwa uchaguzi hata moja. Sasa mkiangalia Kalonzo ndiye wa kushinda William Ruto kweli? Na yule mtu ya ukabila ni mtu ya kushinda huyo, hata hawezi shindana na William Ruto. Sababu mtu impeached hata hawezi shindana na mtu. Kweli si kweli? Yule mtu mwingine kutoka hapa Kisii, huyo anaweza shindana na William? Sasa wale hawana agenda, hata candidate hawana, plan ya kazi hawana, maneno yao tu ni one term. Sisi tuko na plan ya kazi, tuko na candidate ana track record, ako na naibu ako na track record, ako na jeshi la wabunge liko na track record ya kazi. Tuendelee tusiendelee? Mnakumbuka wakati wa kampeni tulikuwa tunasema bottom, ati bottom, si ndio tulikuwa nasema? Na nimshukuru Mheshimiwa Kamket sababu ya kutualika hapa siku ya leo, ili yale mambo tulikuwa tunasema, hata kama huyo Mheshimiwa William Kamket hatukuwa mlengo moja wakati wa campaign, lakini alikuwa anatusikiza kwa makini tukisema bottom. Na pia wakati amechaguliwa, huyu Kamket ndiye alikuwa mbunge wa kwanza ambaye hakuchaguliwa na chama ya Kenya Kwanza kwenda kuona rais na kumwambia wewe ndiye rais wa Kenya na tutafanya kazi na wewe ili tuboreshe maisha ya watu wa Tiaty. Huyo ni kiongozi, sio kiongozi? Si ni mtu wa kupanga maneno? Na ndio unaona hata leo ametuambia sababu alisikiza ile maneno tulisema wakati wa campaign ya bottom up. Rais akija hapa akawaambia kina mama, vijana, wale walioko chini atawainua kutoka pale mavumbini waende juu. Si ndio alikuwa anawaambia? Akaambia kina mama, nitawajengea masoko ya kisasa ya kifahari, masoko ambayo mama mboga atatoka pale kwa vumbi, atoke kuchomeka na jua, atoke kunyeshewa, Ajengewe, wachana na msichana hana maneno huyo mama, ajengewe soko la kisasa. Na hayo masoko hapa Baringo County yanaendelea kujengwa, yanaendelea, haiendelei? Hayo masoko yakijengwa na stima zikiunganishwa, pia tuwajenge wafanye biashara wale wadogo wadogo, ili watoke pale chini waende juu, si ndio tulikuwa tunaambia? Na tukawaambia yetu haikuwa ni mambo ya kupiga kelele wakati wa campaign, haikuwa empty sloganeering ya campaign. Si mnasikia hata sasa slogan zimeanza? Tumeanza slogan, kuna ile wanasema one term, si hiyo ni slogan? Kuna wengine wanasema Ruto must go, sijui hiyo ni nini. Hapa mnasema nini? Ati Tiaty mnasema nini? Tiaty mnasema nini? Hebu nione hiyo ya two term, two term, two term. Hey, yaani mumeamua. Kwa hivyo hata nisipige maneno mingi. Hakuna maneno mingi. Ni two term. Ni two term. Bas ndio naambia slogans ziko mingi. Utasikia two term, wengine waseme one term, Ruto must go, watukane yeye wamuite Kasongo, mimi waniite majina, waite huyu Kamket majina, waite Jematia majina, wakuje kuwaambia nyinyi sijui sura zenyu zinakaa namna gani, hazikai kama zile za watu wa mlima. Wakija muwaambie hata hapa muko na milima yenyu. Si hii ni milima hii? Ama hii ni nini? Si hii ni milima? Ni milima, si milima? Wale ambao mnasikia hao wa matusi, siasa za chuki na ukabila, ni watu ambao hawana ajenda. Ndio ukiwasikiza atakwambia tu Ruto must go, one term. Kutoka hapo hakuna chochote, hakuna kitu atakwambia ya hawa watoto wetu vile watasoma. Hakuna jambo atakwambia ya kuinua biashara za akina mama ama wazee ama vijana wetu, hata wale wa bodaboda. Hamna jambo hata moja watakwambia la elimu ama kuunganisha stima. Leo sisi tukiwaambia two term, hatusemi two term sababu tu tunataka kusema two term ya William Ruto. Tunasema two term ya maendeleo, two term ya kuunganisha watu wa Baringo na stima wawe kama Wakenya wengine. Tunasema two term wale walimu 100,000 ambao tumeajiri, ambayo ni asilimia 25 ya walimu walioajiriwa tangu Kenya iundwe na tupate uhuru, hata tangu serikali ya mkoloni. Mwaka huu tunaajiri walimu wengine 24,000. Already miaka miwili iliyopita tumeajiri walimu 76,000. Kufika mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeajiri walimu 100,000, asilimia 25 ya walimu walioajiriwa Kenya tangu serikali ya kwanza ya mkoloni, ya mzungu yule mbeberu. William Ruto tukisema aendelee, hatusemi aendelee ya kupiga kelele. Tunasema two term, tuendelee kuajiri walimu, watoto wetu wasome. Tunasema two term, ile stima ambayo Baringo ilikuwa nyuma, mwaka huu tumeweka pesa milioni 783, 783 million shillings ya kuunganisha watu na stima. Hapa Tiaty peke yake tumeweka pesa. Huyu Kamket amesukuma rais, na huyu Kamket ni mchokozi sana. Ninyi huwa mnatuma yeye. Unajua huyu tu ndiye anakubaliwa kuingia State House kama amebeba fimbo. Sasa mimi huwa nauliza askari pale State House, mbona Kamket ameingia na fimbo? Na unajua akienda kwa rais ameshika fimbo. Anaambia rais, wewe rais unajua Tiaty hakuna stima. Watu hawajaunganishwa na stima. Sasa mwaka huu ameenda kwa rais, amechomoa milioni 170 ya kuunganisha watu ya Tiaty na stima. Unajua tukisema bottom up, wengi hawakuelewa, walidhani ni slogan ya campaign. Ndio maana uliona miaka miwili ilipita walikuwa wanauliza, oh, walisahau bottom up. Hawakujua tuko na akili, tumepanga kazi na mpango. Tukajua tutaanza kujenga masoko, tuanze kujenga mambo ya affordable housing.
Tutafute pesa tuanze ujenzi wa barabara wenye umeanza mwaka huu, tuunganishie Wakenya stima, kisha tukuje tufanye economic empowerment ili masoko zenye zitajengwa Baringo County, hakuna mtu atatoka Nairobi ama Nakuru ama Eldoret ama Kikuyu aje apewe duka kwa soko la hapa Baringo. Mama mboga wa Baringo, kijana wa Baringo ndiye atapewa stall kwa ile soko, awe na pesa ya kufanya biashara. Na hiyo ndio empowerment tunakuja kufanya leo tukiongozwa na mbunge wenyu, ili tuchange pesa, wamama watoke pale bottom waende. Hakuna jina lisilomlea mtoto, si ndio? Si hata sisi tumebandikwa majina jameni. Si naibu wa rais anakuja hapa? Si unasikia yule mkabila anambandika majina, anamuita sijui Mr. Soprano, sijui nini, sijui yule mtu wa fire si fire, lakini Kindiki ni fire si fire, ni noma si noma? Hey, hata nyinyi mnajua, si ni mtu wa kuleta Wakenya pamoja, sio mkabila, hana chuki, ni kiongozi anayewaleta Wakenya pamoja, kiongozi anayejua ni naibu wa rais wa kumsaidia rais kazi, sio kushindana na rais na matusi na ukabila na kuchochea Wakenya na kuwagawanya. Aendelee asiendelee? Mko tayari kukaribisha yeye akifika hapa? Mnamkaribisha hapa Tiaty ili tuinue akina mama.